Muona namna ambavyo alikuwa na struggle mechi dhidi ya FAR Rabat, kuna namna ambavyo anafichwa na umuoni kabisa yule Depu ambaye tumekuwa tukimuona ligi kuu, lakini bado ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada kwenye hizo baadhi ya mechi. Si mchezaji ambaye unaweza ukampa hilo jukumu la kusimama kwenye zile mechi ambazo zinahitaji nishati ya kutosha, kwa maana uwezo wako wa kufikiri na utendaji wa kile ambacho unakifikiri. Yani mchezaji ambaye ana uwezo wa kukupa 70% katika kile alichonacho. Depu sio mchezaji wa mechi kubwa, yaani hiyo iko wazi.
Kwa maana yako sasa tutarajie Depu akifunga mechi nyingi sana za ligi kuu, lakini sio zile mechi ambazo tough kama dabi, Azam, Singida, Simba.
Yes, sio mechi zile, yes, yeah. Dhidi ya Azam unaweza usimuone yule, yaani Depu atakutana na timu ambayo inajua kabisa kuzuia Depu hataonekana. Na kama unakumbuka hilo, rudi tu hata kwenye mechi dhidi ya Simba pale Zanzibar. Depu yani alionekana kwenye matukio, yani baadhi ya matukio, yani sio sana, sio yule Depu ambaye tumetoka kumshuhudia dhidi ya JKT Tanzania uwanja wa KMC Complex. Lakini baada ya kwenda kukutana na Simba ambayo ina wachezaji wazuri katika kujilinda, lakini wachezaji ambao wanajua kucheza na nyakati, ulimuona namna ambavyo alikuwa na struggle. Tukija kwa Allan Okello, nadhani sasa hapa ndo narudi kwamba mimi binafsi baada tu ya mechi kuisha dabi nikamposti Okello pamoja na Libasse Gueye. Nikaanza kuwauliza sasa nani ambaye alikuwa sahihi katika kufanya maamuzi yake. Ukitazama hadi hivi sasa Okello ndo mchezaji pekee ambaye amecheza mechi nyingi. Lakini bado hana uhatari mkubwa sana ukimlinganisha na Libasse Gueye. Najua Gueye mchezaji ambaye of course anacheza, lakini ni ngumu sana kumuona anamaliza dakika 90, naye ana hiyo changamoto bado. Yaani kwenye mechi nyingi sana ambazo Libasse Gueye amecheza hajamaliza dakika 90. Hiyo ni changamoto. Lakini ukija sasa kwa Okello, ana mechi nyingi sana amecheza akiwa uwanjani, of course mikimbio anayokimbia, lakini bado ile end product yake iko chini sana. Sio kwenye kuassist, sio kwenye kufunga, kote huko chini. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani anategemea zaidi support ya wachezaji wenzie na si kupata kile unachokihitaji kutoka kwake. Yaani matarajio yote ya Young Africans katika kile ambacho Okello alikuwa nacho, sifikiri kama wamekipata kwa asilimia hata 15. Sababu aliamini akija ataongeza ufanisi wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kufunga, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanapiga sana nje ya uwanja, hata mipira kutenga anafanya hivi. Lakini toka alipokuja Yanga hajaonekana kuwa na huo uhatari. Si ndio? Kwa hiyo mchezaji ambaye tunaweza kusema anahitaji muda ama matumizi ya mwalimu kulingana na kile ambacho Okello anacho, wameshindwa kumtumia. Hayo yote yanabaki ni maswali ambayo hayana majibu. Hata kwenye mechi dhidi ya Simba ukuwa unaona kama ni mchezaji ambaye muda wote anaweza akafanya kitu ambacho unakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani anahitaji zaidi muda na kukaa na mwalimu kuangalia nini ambacho anakikosa. Yaani kumuongezea vile vitu vya kiufundi ili aweze kutafsiri zaidi kile ambacho mwalimu anakihitaji. Lakini kwa Buba nadhani mchezaji ambaye anahitaji muda bado, ana nafasi kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Of course tumemwona kwenye mechi kadhaa na amefunga baadhi ya mechi, lakini bado uweze ukampa tumaini la kuanza mbele ya Maxi Mpia Nzengeli, ya mbele labda ya mtu kama Okello, mbali na kuwa pia Okello si mchezaji ambaye amekuwa na athari kwa timu pinzani, lakini bado Buba Jamali anahitaji muda zaidi na si mchezaji ambaye unaweza ukaanza kumdai kwa hivi sasa magoli au assist. Anahitaji muda kuanza kuthibitisha nini ambacho yuko nacho.
Itoshe kusema mchezo wa dabi ya Kariakoo pia ni miongoni mwa kitu ambacho kimechagiza watu sasa kufahamu madhaifu ya klabu ya Young Africans kwa upande wa wachezaji.
Yaani mechi ya dabi huwa ndo mechi ambayo itaonyesha zaidi madhaifu, ubora na mapungufu ya mchezaji kutokana na nafasi ambayo amepewa. Hivi sasa watu wanampongeza labda Lucien Deroko mbele ya kina Baka kwa sababu ameshathibitisha, lakini alikuwa anathibitisha mbele ya nani? Unajua kuna ile mnashinda goli 5 au mnashinda goli 3 na kuendelea, afu unaulizwa umeshinda dhidi ya nani?
Ndio.
Kama unakumbuka haya maneno yapo sana kwenye kombe la CRDB.
CRDB, yeah.
Labda Yanga anashinda goli 4, unaulizwa umeshinda na nani? Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo hata hivi sasa tukisema kwamba Depu ni mchezaji mzuri, ni mshambuliaji mzuri, ni mzuri mbele ya kina nani? Yaani ni bora katika kufunga ama kufumania nyavu dhidi ya nani? Kwa hiyo ndo mechi pekee ambayo huwa inaacha lawama, huwa inapima uwezo wako wa utendaji kazi ndani ya uwanja, unapima pia hadi ubora wa kocha kwenye namna ya kubadilika kulingana na namna ambavyo mchezo unaenda. Hata kwenye mchezo wa dabi inaonekana kabisa Steven Barker ni bora kuliko Pedro Gonçalves kwa sababu ya kimbinu ambazo Steven Barker alikuwa nazo.
Uwezo wake namna ambavyo alikuwa anasoma zile moments zinavyoendelea, na inaonekana pia Steven Barker alifanikiwa kutokana na alisoma vizuri Young Africans, homework yake alifanya vizuri, and then akaacha vipaji vya wachezaji alionao vikaweza kuamua. Kwa hiyo nadhani mechi ya dabi ndio huwa mechi ambayo inapima ubora wa wachezaji wako, ubora wa mwalimu, lakini pia mapungufu ya mchezaji mmoja mmoja kulingana na namna ambavyo ametumika ama ameonyesha kile alichonacho kwenye mchezo husika.
Tumalize na hii sajili za dirisha dogo upande wa klabu ya Simba na sajili za Young Africans, ukizimeja hivi katika mizani unatoa ngapi kwa ngapi, 10 kwa 10, ukimchukua mchezaji wa Young Africans ukimfananisha na mchezaji wa Simba, ukimchukua Libasse Gueye, Allan Okello, unawapa ngapi kwa ngapi?
Nadhani kwa upande wangu Gueye dhidi ya Okello kwa hivi sasa inawezekana baadaye akawa bora sana Okello mbele ya Libasse Gueye, lakini kama tutaenda kwa numbers ambazo ziko kwa hivi sasa ama mfululizo, current performance, kwangu mimi ni Okello nitampa 6, lakini Libasse Gueye nampa 9 ya 10.
Tuzungumzie tu current performance hiyo. Ura
Oula na nani?
tumchukue na nani huko?
Babu, babu si
Buba hapana. Buba jameni pale hapana.
bado.
Bado sana Buba kaja juzi hapa na overall tu.
Kwa tuseme tu kwa ujumla, usajili wa Simba dirisha dogo unaonekana umelipa kulinganisha na usajili wa Young Africans. Of course Simba ameleta wachezaji ambao wana vipaji vikubwa sana. Kilichobaki ni namna gani ambavyo kocha anatengeneza mazingira sahihi kulingana na vipaji alivyo navyo na kuanza kupata kile anachokihitaji kwenye kila mchezo. Najua imekuwa ni changamoto kubwa sana kuchukua tabia, sifa, mapungufu ya kila mchezaji mmoja mmoja and then kuyafanya kuwa bora ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo Steven Barker bado ana kazi kuhakikisha anatengeneza mawasiliano mazuri kwenye eneo la mwisho, kwa sababu changamoto ambayo ipo kwa hivi sasa kwenye eneo la Simba ni kila mchezaji anataka kufunga. Yaani endapo Simba watamaliza ile swala la ubinafsi, basi inawezekana tukashuhudia mabao mengi sana, tukaona tukashuhudia mwalimu akifunga, kwa sababu kwa hivi sasa namna ambavyo Simba inacheza, hata isipocheza na mshambuliaji pase, inakupa hiyo asilimia ya kwenda kuimiliki mechi na kufunga mabao.
Na kushinda.
Kwa hiyo wamalize lile swala la ubinafsi, yaani tugawane majukumu. Kwa nafasi ya kufunga funga, nafasi ya kufunga haipo, toa nafasi kwa mwingine aweze kufanya hivyo.
Itoshe kusema sasa Young Africans mara baada ya mchezo wa Simba, nimesikia pia fununu kwamba wanataka kutafuta kocha mwingine ambaye huenda akaja kubadilisha, mara hawaelewi Pedro anafanya kitu gani. Hii umezisikia ama ni tuachane nazo, ni story ambazo sio za kweli mpaka hivi sasa?
Endapo itakuwa ni swala la kweli litakuja na
Unaona ni sahihi kufanya hivyo?
kufanya hivyo kwa hivi sasa hapana.
Kwamba Young Africans watafute kocha mwingine?
Hapana, mimi binafsi sioni kama kuna ulazima wa kufanya hivyo, kwa sababu ndo kocha bora zaidi Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kama unakumbuka kwenye mchezo wa Simba na Yanga alichukua ile tuzo yake ya kocha bora wa mwezi, si ndio?
Yes.
Sio kwa bahati mbaya. Amefanya bora sana ligi kuu. Nadhani ndo kocha pekee ambaye amefunga mabao mengi lakini pia hajafungwa.
Style of playing ukimtizama namna ambavyo anacheza kikosi chake na tunasema ile misingi ya Young Africans, unamuona huyu ni kweli anaweza kuifikisha sehemu fulani.
Inawezekana sio kwenye misingi ya Miguel Gamondi ama kina Profesa Nabi, lakini kama timu inapata mahitaji muhimu kwa maana ya pointi 3 uwanjani, sifikiri kama kuna haja ya wao kufanya hayo maamuzi, kwa sababu changamoto ambayo ilikuwepo chini ya Romain Folz, tulilalamika ile ile swala la performance, japokuwa pia alikuwa anashinda, lakini uzuri kwa huyu anakuonyesha kidogo timu inaweza ikacheza, inaweza ikamiliki mechi na bado matokeo inaweza ikayapata. Nadhani katika swala la kuitengeneza timu huwa linahitaji muda, na ukizingatia kulikuwa na baadhi ya wachezaji kina Andy Boyeli, kina Celestian Ecua, Musa Barakonte wameondoka, wamekuja wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima pia kocha anahitaji muda kuanza kusoma tabia za wachezaji waliopo na kuhakikisha anapata kile anachokihitaji. Kwa hiyo endapo atafanya haya maamuzi kwa huo uhalaka, inawezekana wakapitia nyakati ambazo Simba amezipitia kwa hivi karibuni. Kwa maana mwanzoni mwa msimu ameanza na Fadlu Davids, akaondoka, akaja Matola kwa wakati wake, Medi Morocco. Kwa hiyo kila kocha atakayekuja utamuona ni mbaya, kwa sababu unachokihitaji wewe ni alama 3. Kwa hiyo kama umeshapata kocha kukupa alama 3 kwenye kila mchezo, basi mpe kwanza muda, uangalie mapungufu yaliyopo and then uache mechi iamue.